Welcome to my YouTube channel. Natumai mahali popote pale ambapo unanitazama uko buheri wa afya. Nashukuru sana kwa kuendelea kunipa support yako kwa kutazama channel hii yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata kwa video zangu, ninakuomba tafadhali uweze kufinya hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Na alafu finya hiyo notification bell. Hiyo ndio the biggest support ambayo unaweza ni show mazee. Unacheki, ehe, alafu una share. Ukishare, una share kwa watu wazima 18 and above, kwa sababu video zangu sio ya watoto, ni video za watu wazima. Kama video iko sawa, unafinya hiyo thumbs up na pia unaandika pale comments ambayo maybe una feel kitu ambayo naweza pata nikakujibu, ama maybe ungependa kuchangia kitu, ama maybe kuna kitu ungependa nizungumzie ambayo sijazungumzia. Ukiweka pale kwa comment nitapata, nitaweza kukujibu. Na karibu ndani, Jairus Robert is my YouTube channel name. Kama leo nataka tuzungumzie jinsi unaweza cheza na nunu, jinsi unaweza lamba ile K, sababu kuna watu ambao hawajui, kuna wanaume hawajui kulamba K, na labda ako na mwanamke yule angependa kulambwa K. Jinsi gani unaweza lamba K? Jinsi gani unaweza cheza na mdomo wako pale kwa ile K ni uweze kupatia mwanamke raha, uweze kumpatia ile utamu ambayo anatamani umfanyie, lakini ameshindwa kukuelezea. Lakini ukichukua hatua ya kuweza kumlamba, kuweza kumpatia ile utamu, kuweza kumpitishia ulimi kila kona kwa ile K, anasikia raha sana. Na unaona hiyo siku umempatia hiyo uhondo, hiyo siku umejaribu ukamlamba, ukampatia utamu, unapata mwanamke anasikia raha. Hiyo siku unapata mwanamke ako katika hali ya raha. Unacheki, unapata reactions zake ziko very different na ile siku ambazo wewe unaingia tu na kumchapa kuni. Ni jinsi gani unaweza mfanya hivyo? Kwanza kama kawaida, mnafaa mfanye usafi. Wewe mwanaume na mwanamke inafaa mfanye usafi, sababu mwanamke huwezi taka mwanaume kuwa anafika pale alafu anaanza kusikia harufu ingine ni kama mayai ya kuoza. Haezi, itamturn off. Itamfanya mwanaume ataogopa siku nyingine kukupitishia pale ulimi, sababu atajua tu siku zote ile place hunuka, lakini siku nyingine akikuja apate ile place iko na harufu ya mananasi, apple, kuna ka fragrance kako pale mazee kananukia. Inamfanya hata mimi itanifanya niweze tu kutamani tu, yani kila wakati nikitaka kuchapa kuni before ninaanza na romance foreplay, ninakulamba matiti, ninacheza, yani napitisha ulimi mpaka ninafika pale kwa clit. Nikipitisha pale clit nasikia ile utamu ambayo iko pale. Nina feel poa mazee. Isikuwe tu ati ninafika hivi, inabidi naanza kujikaza kukupatia raha. Hapana, raha ni kitu ambayo mtu anajitolea, yani anasikia raha pia yeye kwa ile kitu ambayo anafanya. Usafi ni kitu ya muhimu kama kawaida. Alafu jambo la pili, mwanaume unamweka mwanamke kwa ile position yenye una feel uko comfortable na unaweza mpatia raha. Unacheki, uko comfortable, sio yeye mwanamke anachoka na sio wewe unachoka. Mko katika ile position ambayo mna feel mko relaxed na mko more comfortable, yenye unapatia mwanamke starehe, anasikia utamu bila kuchoka na bila kusikia kuwa anaumia mahali fulani. So hivi ndio vile unaanza mwanaume. Unamgusa pole pole, unampapasa pale kwa matiti, alafu unakuja unateremka hivi pole pole na mdomo wako na mikono zako make sure ziko soft, ziko smooth. Umezipaka mafuta, umezifanyia kama ni sijui ni pedicure ama ni manicure, umezisugua zimekuwa smooth. Yenye ukimgusa hivi mtoto mwanadada anafikiria ni mtoto mdogo amemgusa. Unapitisha mikono vizuri, vidole, mdomo, unatembea na mdomo wako kwa mwili wake vizuri, mtoto anaanza kukua mlegevu. Alafu by the time unafika pale kwa kile kisimi ama kwa ile kuma yake, Unapitisha mdomo wako kando kando ya hizo lips, unalamba zile lips pole pole pale kando kando, eh? Hata ikiwezekana unatumia hizi thumbs, unagusa gusa pale kwa ile lips kando kando kwanza, kando kando, kando unakuja unagusa hiyo kinembe, unazizungusha kidole pale, unapitisha ulimi huku kando ya zile lips, alafu unakuja unaanza kulamba pale kwa kile kisimi ama ni kinembe, unaimumunya vizuri. Tafadhali mwanaume, tafadhali usijaribu kutumia meno. Meno yako weka mbali, meno yako weka mbali. Saa ile umefika pale kwa ile kuma yake, meno ficha kabisa, meno sio ya kutumia pale. Sababu inafika wakati mwanamke anasikia raha zaidi, anaanza kukuja ni kana kwamba anataka umdinye na mdomo. Hiyo ndo wakati utashtukia kama meno yako inafanya kazi. Jaribu uwezavyo kujicontrol pale kwa ile kei yake, sababu pia ataweka pressure, ni kana kwamba anataka umdinye, akisugua hivi, akizungusha kiuno. Tumia mdomo wako vizuri, meno ficha kabisa. So wakati uko pale unaweka lips na ulimi, ulimi inacheza pale kwa kile kinembe na lips inafanya ni kama unasuck, unaelewa? Inakuwa tu yani inafanya mwanadada anaweza akamwaga before hata umuingie, unacheki? So unasuck ile clit, unapitisha ulimi vizuri, alafu unakuja unateremka pale kwa ile K vizuri, unalamba kutoka chini unapanda juu, unatoka juu unarudi chini, unatoka chini unapanda juu. Ile ulimi yako inafaa ikuwe inapita katikati ya ile K yake, pale katikati ya zile lips, unacheki? Unamlamba vizuri, alafu unafanya ni kama unataka kumudinya na ulimi, unaingiza ulimi ndani unachomoa, unaingiza ndani unachomoa. Mwanadada anasikia utamu kabisa, inakuwa yani kuna feeling nyingine mazee. Sijui kama mwanaume ushaisakiwa dick ukasikia vile huwa inakuwa ina raha. Hivyo ndio hata hiyo raha hiyo raha yenye mwanamke anasikia ni tamu zaidi ya ile yenye wewe husikia. Inakuwa iko tamu sana, ni tamu. Inakuwa ni tamu, unamlamba, yani unapitisha ulimi round round round. Hizi lips unahakikisha zinagusana pale, unafanya unazungusha hivi, unapitisha juu unarudisha chini, juu chini, Alafu unakuja unarudi pale kwa ile kliti yake, unaweka mdomo hapo ni kama una suck, alafu unaingiza kidole chako. Ukiingiza kidole, unaingiza kidole nusu, ndiposa uweze kugusa ile G-spot. Wakati unamsuck unagusa ile G-spot, unamsuck na unasugua kidole ndani, Unafanya ni kama unapeleka mbio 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 mbio. Mwanadada anasikia mzuri, na huku unasuck ile clit. Usuck kwa nguvu, unasuck ile vigentle, vigentle mazee. Ina drive them crazy. Dem anasikia tamu ile yenye mwenye, ai, unajua haielezeki, lakini ile raha dem huwa kwa anasikia pale, unaona hata dem anamwaga katika ile utamu ambayo ana feel. Alafu unatoka hapo bado kidole chako kiko kule ndani, lakini unalamba kando kando ya hizi lips zake, unalamba huku unalamba huku, unapitisha ulimi pale katikati, unapitisha ulimi hapo kwa kisimi, yani unasuck hiyo kisimi vizuri. Alafu mkono wako mwingine unacheza na ile matiti yake, unamgusa, yani unahakikisha ile kei yake inakuwa iko maji kabisa, sababu ile design ambayo unamfanya dem anachanganyikiwa. Alafu unatoa kidole ndani, unakuja unachukua kuni, unakuja unapiga goti lako pale karibu miguu yake amekunja hivi, alafu unakuja unatoa kuni sasa, unaanza kupitisha pitisha pale, unapitisha pale kwa kinembe chake, unagusisha vizuri, unapitisha juu chini, juu chini, juu chini, alafu unakuja unaingiza kichwa unachomoa, Unaingiza kichwa unachomoa, unachukua kichwa tena unapitisha, unagusisha pale kwa kile kinembe chake, unazungusha round round round, alafu unakuja unarudi pale kwa ile kei yake, unapitisha juu, unapeleka chini, juu, unaingiza kichwa unachomoa, Juu chini, unaingiza kichwa unachomoa. Mwanadada atasikia ni kama anakuwa wazimu, alafu unaanza kurabu Kichwa, yani unarub nini k nini inaitwa ile kuni, unarub kuni kwa ile k yake, yani ni kama unataka kuingiza, lakini pale katika ile katikati ya zile lips zake unahakikisha una rub vizuri hapo katikati, unapitisha juu chini juu chini, yani ni kama unakata, ni kama unakata, lakini ni katikati ya zile lips zake. So inafanya mwanadada anasikia mzuri sana. Mwanadada anaweza mwaga mara kadhaa katika hiyo raha ambayo unampatia. Alafu sasa unakuja unaingiza kuni nusu, unachomoa. Ah, nakwambia hii kitu ni tamu, hii kitu ni tamu. Unaingiza kichwa unachomoa, unaingiza nusu unachomoa. Kichwa unachomoa, unaingiza nusu unachomoa. Alafu ukiingiza nusu unaanza kuzungushia round hapo, unazungushia round hapo, unazungushia round hapo. Alafu unachomoa, unarudi unaweka mdomo. Ukiweka mdomo pale unasaki hiyo kinembe vizuri, unaingiza kidole tena unamgusagusa ile G-spot. Wacha mwanadada amwage tena, atamwaga sababu ya ile utamu ambayo unampatia mazee. Hivyo ndio vile unaweza cheza na K ya mtoto, ndivyo unaweza cheza na kuma ya mwanadada mpaka akasikia raha bila we kuingiza kuni ndani, hata unamchapa kuni ndiye amwage. Hiyo ni utamu ambayo mwanadada haezi akaelezea. Mahali alipo tu anafunga macho hivi akipiga sauti akikwambia baby daddy, ingiza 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 ingiza, mbona unanitesa? Lakini ile raha ambayo unampatia, ile raha ambayo unampatia ni ile ambayo haielezeki mazee, haisemezeki. Mazee, see you in my next video. Kama video imekuwa iko tamu, finya like bana na uandike hapo comment umeiona iko vipi. Mambo izidi kukua raha ama mambo izidi kuteremuka. Ah, hey. See you in my next video. Mwah.